Nimemfumania na mume wangu.
Subhanallah. Ah. Cha usiku. Yaani imekuwaje? Huyu cha usiku.
Mimi naumia. Mimi siumia kwa sababu ya Chausiku, naumia kwa sababu ya mume wangu. Dada nampenda.
Mima, nilikwambia mara ngapi kuhusu cha usiku? Eh? Leo unakuja tena kuniletea kesi ya cha usiku. Umejisahau sana. Cha usiku ndo alikuwa ndugu yako. Ukasahau kabisa kama una mimi ndugu yako ambaye tumezaliwa tena tuko wawili tu. Mimi na wewe. Cha usiku ulimkingia kifua kwa kila kitu. Mwisho ulinichamba hapa. Unakumbuka? Eh? Leo cha usiku huyu huyu ndo anayekufanya wewe ulie. Alafu Mima, kwa nini umejisahau kwenye ndoa yako? Cha usiku ni rafiki tu. Bado anabaki kwa mtu baki kwako. Lakini ukajisahau. Ukamkaribisha chumbani mpaka sebleni. Cha usiku akufua na kuona boxer za mume wako kweli? Eh? Yaani cha usiku anaona boxer za mumeo anazijua. Cha usiku analala kitandani kwako. Mimi najua yote haya. Huyo ni rafiki unamkabidhi mpaka kitanda chako. Yaani umemkaribisha sebleni, mwenzio kaingia mpaka chumbani. Na bado ulikuwa unamwacha tu. Marafiki huwa wanaishia nje, sio chumbani. Mdogo wangu wewe, kwenye kuishi na mume wala sina mashaka na wewe. Najua mumeo anakula vizuri, unampikia, anavaa, kila kitu unamfanyia. Lakini mdogo wangu umesahau kitu kimoja tu, na mimi nakujua vizuri mno Mima. Mima, umekosa utiifu. Mwanamke mzuri ni yule mwanamke anayemtii mumewe. Lakini wewe umekosa. Huna Mima. Kama unashindwa kumtii mumeo, hivi vyote unavyovifanya vinakuwa havina maana yoyote. Usione kila nyumba ina madirisha na milango, vinaficha vingi. Ukiona nje wanandoa wanacheka, wanafurahi, lakini humo ndani ni kuna waka moto. Tena kuna waka moto kweli kweli. Lakini ukikosa utiifu, ule moto ukizidi kuwaka unatoka nje. Umekuwa sio mtiifu mdogo wangu. Iko tu ndo umekikosa. Na utiifu ndio unaobeba vyote hivi. Mapenzi, huruma, kumjua mumeo. Lakini wewe umekosa utiifu, una kauli nzuri kwa mumeo. Umeweka mazoea kwenye ndoa yako. Na wanawake wengi ndicho tunachokosea. Tunaweka mazoea. Huwezi kumwambia mumeo pika chai. Huwezi kumjibu vibaya mumeo mbele za watu. Hivyo vyote vinabebwa na utiifu. Mazoea umeyaweka mbele kuliko kitu chochote. Sawa, mumeo umeambiwa mfanye awe rafiki, lakini asipitilize. Urafiki ulioongelewa kwenye ndoa ni ule kwamba hata kama mkikosana, mkiwa marafiki ni rahisi kusameheana, kwa sababu ndoa haihitaji userious sana. Lakini mdogo wangu, vyote hivyo wewe huna. Huwezi kumtii mume. Leo nimefurahi mno. Unajua kwa nini nimefurahi? Umeelewa sasa walichokuwa wakipitia wenzio. Yale maumivu uliokuwa ukiwapa wanawake wenzio ndio maumivu leo wewe umeyapitia. Umeona inavyouma eh?
Mume anauma mno. Mume anauma mno Mima. Najua kupitia hili leo utakuja kulirudia tena katika maisha yako. Wanawake wenzio walikuwa wakiumia kama wewe. Tena Mungu alivyokuwa mkubwa, kaamua kukupiga pale pale kwenye kidonda chako. Umeshuhudia hayo maumivu yanavyouma? Hebu chumba chako kifanye gereza. Mfungwa wako awe mumeo tu ndo akijue chumba chako. Chumba chako usikifanye klabu kila mtu akaingia. Unanielewa?
Dada, mimi nilifikiri mwanaume anahitaji kupendwa, mwanaume anahitaji kupewa mapenzi. Mimi sikujua kama katika ndoa mwanamke anahitaji kumfanyia mume utiifu. Sasa nimeelewa. Dada, mimi nampenda sana mume wangu. Naumia.
Kwa hiyo unaniahidi hutodai talaka au utadai talaka?
Nataka kwenda kuishi katika ndoa yangu.
Hivyo ndivyo inavyotakiwa.
Nimeshajifunza. Mimi nilidhani kumpenda mwanaume ndo kumaliza kila kitu, lakini kumbe kuna vitu ambavyo nimeviacha. Leo nimejifunza. Narudi kwa mume wangu. Nitahakikisha nimfanyia vitu vyote hivyo.
Kuhusu cha usiku niachie mimi. Najua nitamalizana naye vipi. Wewe si ndio ulimleta? Basi mimi najua nitamalizana naye vipi, sawa? Pole. Hata mimi naumia sana. Pole sana. Basi wewe nenda nyumbani kwako. Nitakuja alafu tutayazungumza. Mwanamke jasiri aende alalie barabarani.
Mimi sikujua kama wanawake wenzangu waliumia kiasi hiki.
Umekuwa sasa mimi. Pole sana. Pole. Acha kulia. Huko barabarani watakuona tena kama umefiwa. Futa machozi. Piga moyo konde. Uwe mwanamke jasiri. Simama kwenye mstari wako. Usikubali kuyumbishwa. Nakuja huko huko.
Sawa dada.